Wahariri na waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari jijini Dodoma wamepongeza hatua ambazo zimeanza kuchukuliwa na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kufuatia agizo la Rais Dr. John Magufuli la kutaka ofisi za umma kutoa taarifa kwa wananchi kupitia vyombo vya habari. Halfan Binde ana undani wa taarifa ifuatayo.
Vyombo vya habari vyenye jukumu kubwa la kuchochea maendeleo ya nchi. Si kwa sababu yoyote vyombo vya habari vinatajwa kwa umuhimu, isipokuwa ni kutokana na jukumu lake la kufuatilia, kuibua, kukosoa, kupongeza panapostahili na kuwa daraja la hayo kati ya serikali na wananchi.
Mnapoona kuna watu wanakwamisha miradi ya serikali, tuambieni, hiyo ni watchdog role.
Lakini pengine wapo baadhi ambao wanawajibika kwa wananchi, lakini hawajui umuhimu wa majukumu ya mhimili huu ambao wengine wanasema hauko rasmi.
Unajua kuna watu mtu kakaa tu Uingereza huko au yuko wapi Tanzania bana, huwezi kukosoa. Kila siku tunasoma habari za kukosoa. Kukosoa maana yake nini? Kama kuna mradi wa maji mtu amekula hela, tuambie.
Mbali ya kupewa haki hiyo ya kisheria, wanahabari wanakumbana na changamoto nyingi katika kutekeleza majukumu yao, hali inayosababisha wananchi wasipate haki yao ya kikatiba ya kupata taarifa.
Unaweza ukaenda taasisi fulani ukaomba labda kuonana na mkurugenzi au meneja, ikawa ni ishu sana kuwapata hao watu.
Ni kweli kwamba kuna itifaki zinahitajika. Kwa mfano, mkurugenzi anahitaji kutoa kibali pengine kwa afisa elimu azungumze, basi vibali hivyo vitoke haraka.
Kilio hicho cha muda mrefu si kwa vyombo vya habari vya umma wala vya binafsi, sasa kimemfikia mkuu wa nchi, Rais Dr. John Magufuli.
Kwa watendaji wenzangu ndani ya serikali, wawe wepesi katika kutoa taarifa. Ziko wizara ambazo waandishi wa habari wakienda kutaka taarifa zozote zinafichwa, pamoja na kwamba tuna wawakilishi na wasemaji wa wizara. Wizara ya Habari, bahati nzuri waziri huko hapa na katibu mkuu wa wizara husika, hebu lifuatilieni hili. Sisi ndani ya serikali tuwe wepesi katika kutoa taarifa mapema ambazo zinaleta faida kwa Watanzania.
Mamlaka inayohusika na habari nayo haikufanya ajizi katika kutekeleza agizo la Rais Dr. Magufuli.
Tunakwenda kuzipima na kuzitathmini taasisi zote za umma.
Hili linawanyanyua wanahabari ambao hapa wanaeleza hisia zao.
Kauli ya Mheshimiwa Rais imekuwa ya faraja kwetu kwa sababu imewakumbusha sasa wakuu wa taasisi mbalimbali hasa zile za umma kwamba hizo taarifa sio za kwenu.
Hiyo na imani itasaidia hata zile taarifa ambazo wako nazo, sisi waandishi wa habari tunaweza tukazisambaza vizuri katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Waswahili husema ukibebwa bebeka na ukishikwa shikamana. Kazi kwenu wanahabari. Khalfani Binde, TBC.